Refresh.
Kuna kitu kimoja nimewahi kukifuatilia. Wenzetu mbele wana kuwaga hawaogopi kudisiana kwenye tracks. You understand? And probably wengine inaweza ikawa personal, wengine ikawa hawa take personal. Nishawahi kumsikia Mwana FA akisema kwamba yeye anapenda yani kukiwa na rap beef hizi, lakini zisiwe personal, zibaki tu kwamba ziwe kibiashara, zisiingiliane sana. Lakini kwa hapa Bongo it's like kama wasanii wanaogopana kuwa na hizo. You understand? Hakuna hizo labda ukute mtu labda wametengeneza diss track ya mtu fulani, yani sio kwa sana, you know? Why do you think kuna kuwaga na huu uoga wa
Sio uoga, unajua, kwa sababu in order for one kumwattack mtu mwingine, ili mtu aweze kumshambulia mtu mwingine, lazima kuwe kuna tatizo. Mimi siwezi kurupuka na kuja kuattack wewe bila sababu yoyote. Huo ni uchizi. Umeelewa vizuri? Lazima tuwe tuna tatizo fulani ndio mimi niweze kuattack. You don't attack people ambao wanakuheshimu au unaishi nao vizuri. Hiyo ni disrespect to the whole community. Umeelewa vizuri? Unakaa na watu vizuri, how come unaenda kuattack? Watu wanakaa na wewe vizuri, wanakuheshimu, mnafanya mambo yenu vizuri. Kwa nini unaenda kuattack? Unamwattack mtu ambaye una shida naye. Kwa hiyo ni kwamba hatupati hizi diss tracks nyingi kwa sababu watu wanaishi vizuri, watu wana maelewano mazuri, kila kitu. Na
how about hao wanaofananishwaga, mashabiki wanakuwaga na utimu siku hizi, labda timu fulani timu fulani,
yeah, hizi mashabiki wana nani, wana fantasy zao. Mashabiki ni kama watoto wadogo ambavyo wanavyokuwa wana fantasy ile Disney World. Kwamba siku akienda ataenda kujirusha kwenye manani jumping castle sijui nini, atachezea sijui toy gani, umeelewa vizuri? Kwa hiyo na wao wanakuwa wanapata picha kwamba Fid Q Joh Makini, hii beef inabidi iwepo ili tupate kitu fulani. Lakini ukweli ni kwamba wanaweza kupata hivyo vitu pasina hata beef. Umeelewa? Inawezekana kabisa. Kwa hiyo hamna haja ya wao kutengeneza haya mambo. Na wakitengeneza haya mambo, na kama ni msanii ambaye hauna ufikiriaji sahihi, anakuvaa, unaona kwamba hii ni advantage, labda nichokonoe hapa nita trend au ita hit. Umeelewa vizuri? Kwa sababu
wanasemaga kuchangamsha business.
kuchangamsha biashara, kuchangamsha game. So inategemea unataka kuchangamsha game kwa faida zipi? Umeamua kulichangamsha, mwenzako atapokeaje? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nashauri kabla hujamdisi mtu, zingatia una shida naye kweli. Kama una shida naye, endelea na shughuli zako. Yes. Kinachokera ni kwamba unaambiwa una shida naye afu wewe mwenyewe hujui una shida naye ipi.
Kidi. Yeah.
You see what I'm saying? Una shida na mtu wewe, afu wewe hujui una shida naye ipi. Inakera. Yaani unakuwa una wish kwamba I wish kungekuwa kuna shida kweli, ingeleta maana. Umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa inazingua kidogo, lakini nashukuru kadri muda ambavyo unazidi kwenda, jinsi ambavyo kila mtu anaendelea kufanya shughuli zake kimpango wake na mashabiki wake, kila kitu inaenda inaeleweka kabisa kwamba binafsi sijawahi kuwa na shida naye yoyote, na nafikiri naye anajua hilo swala.
Kwa maana yaje kuwa na shida yoyote, you know?
Refresh.